Mimi naitwa Dennis Magessa. Yes, kama kawaida tunaendelea kuangalia fursa za kazi ughaibuni. Ya, leo niko na kitu kimoja ambacho kinasumbua sana watu, nimepata messages nyingi, watu wananipigia simu, watu wanauliza, kwa hiyo nataka tushare hapa chap kwa haraka. So naitwa Dennis Magessa kama nilivyokuambia, hii ni YouTube channel yangu, kwa unaweza uka like, unaweza uka like hiki ninachofanya, unaweza uka subscribe, unaweza uka comment pia, lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook kwa Dennis Magessa. Unaweza ukanicheck TikTok kwa Dennis Magessa au Safiri na Dennis Magessa. Unaweza ukanicheck Instagram Safiri na Dennis Magessa au Dennis Magessa, majina yote yanapatikana. Kwa hiyo unaweza uka like au uka subscribe, uka follow pia huko, kwa sababu nitaanza kuwa live ili tuweze kujibu majibu I mean maswali yenu live. So bila kupoteza muda, leo nataka kwa haraka tu tuangalie, kuna issue ambayo inazunguka sana kwenye mitandao na our YouTube contenters au creators wamekuwa wakitoa hayo maelezo au informations. Yes, kwa hiyo tunabidi tutambue kwanza kuna watu wapo kwenye YouTube ambao wao ni tuseme nini, ni watu wa contents au ni creators. Wao wenyewe wanaangalia viewers. Kwa hiyo wao any informations ambayo itakuwa iko trend kwenye mitandao wao wanaitoa. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta viewers wengi, kwa sababu wanalipwa pengine kwenye mitandao ya YouTube na hiyo Instagram na sehemu zingine zozote. Kwa hiyo wao wamebase kwenye viewers. Kwa hiyo any informations, it depends, iwe ni fault information, iwe ni information ya ukweli sahihi, wao watatoa. Why? Kwa sababu wenyewe wanatafuta ile punch, wanatafuta ile peak ya views ya watu kuview na kulipwa kwenye mitandao yao. So actually hii inasumbua watu kwa sababu watu wengine wanachukua zile story alafu wanafanyia kazi, kumbe ni informations ambayo ni fault, sio sawa, yani ni maelezo ambayo sio sahihi. Sasa leo nataka kuongelea kitu kimoja ambacho kinasumbua watu na watu wengine pia kimewacost. Hizi story ambazo tunaongea ni kweli, ni story za ukweli, lakini hakuna uhalisia wa kitu wanachotaka kufanya. Sasa hivi watu wengi wanajua nchi nyingi ambazo unaweza kwenda bila visa. Yes, ni free visa countries ambazo unaweza ukaingia ukiwa na pasipoti yako tu hapa, unaenda unapanda ndege, hakuna mtu atakuuliza swali, unakata tiketi ya ndege, unafika airport, unashuka, unaingia kwenye hiyo nchi. Ni kweli kabisa, zipo hizo nchi na watu wanaotoa hizo information ni kweli, lakini information ambazo wanatoa za watu kwamba unaweza ukaenda huko ukafanya kazi, hizo ni fault information, ni uongo. Kufanya kazi ni ngumu sana kwenye hizo nchi. Pia lazima tujue nchi ziko aina mbili, kuna free visa countries, lakini kuna on arrival countries, on arrival visa countries. Tukisema free visa maana yake hutaulizwa. Mfano ukienda Singapore ambao watu wanaiongelea sana sasa hivi, utakata tiketi yako hapo ya ndege, hakuna mtu atakuuliza. Utafika airport, utaonyesha pasipoti yako kwamba ni valid. Yes, utapanda ndege, ukishuka Singapore airport wataskani tu pasipoti yako, basi unaingia kwenye nchi bila shida. Hii ni free visa, lakini kuna nchi zingine ambazo ni visa on arrival kama Nepal, sijui hizo ni visa on arrival. Maana yake unagongewa visa ukifika, yaani ukishuka tu pale airport ndio unagongewa visa yako hapo hapo. So hizi huwa mara nyingi zinakuwa na visa fee. Unaweza kukuta dola 50, dola 100, dola 150, whatever the case, unaposhuka unagongewa pale pale. Kwa hiyo lazima tujue kuna free country visa, lakini kuna visa on arrival, yani ukishuka unagongewa visa. Hizi mara nyingi kunakuwa na visa fee kidogo, dola 50, 100, 150, 200 perhaps, inategemea. Kwa lazima tujue hizi, sawa? Sasa let's tuongelee iko kitu wanachoongea wao kwamba kuna kazi utapata ukifika huko. Labda niwaambie ukweli tu. Haya ni watu wana create content, lakini ukweli kupata kazi kwenye hizi nchi ambazo actually wanatoa free visa au visa on arrival ni ngumu vibaya mno. Yaani ni ngumu vibaya mno. Kwa hiyo usije ukategemea ukaenda kwenye nchi kama hizi actually alafu ukaenda kwamba naenda kupata kazi nafanya. Ni ngumu mno. Mimi naongea hii kwa sababu nina uhakika 100% wako watu ambao wamejaribu kwenda kwenye hizo nchi na wameshindwa na wamerudi, wako hapa Tanzania. Labda nikwambie kitu kimoja tu miundombinu ya masuala ya safari yalivyo. Nchi ngumu kuingia ndo nchi yenye fursa za kazi. Nchi rahisi kuingia ni nchi ngumu vibaya mno kupata fursa za kufanya kazi au za kuendelea kuishi kwenye hiyo nchi. Naomba nirudie tena, nchi yoyote ambayo ni ngumu kupata visa, ni ngumu kuingia kwenye hiyo nchi, ujue hiyo nchi ina fursa nyingi za kazi.
Nchi ambayo kuingia ni rahisi, ina free visa, free visa on arrival, ni ngumu vibaya mno kupata nafasi za kazi, kupata PR permit, work permit ni ngumu vibaya mno, kitu ambacho watu hawajui. Kwa hiyo watu wengi wanakimbia, wananipigia simu, mimi nataka kwenda Bahamas, mimi nataka kwenda Singapore, nataka kwenda Malaysia, nataka kwenda sijui kwenye hivyo visiwa sijui vya wapi, nataka kwenda hizi sijui Barbados sijui zinaitwa whatever the case, wanataka kwenda huko, unaelewa? Sasa huwezi kupata kazi hizo sehemu kama huna vibali, na kupata vibali kwa nchi kama hizo ni issue. Nikusaidie tu kitu kimoja, wao wanajua nchi yao kwamba wamekupa free visa. Sasa kwa akili tu unafikiri wao hawana akili? Mfano Singapore wameruhusu unaingia tu, yani mtu yote akishuka pale anaingia tu Singapore. Unafikiri hawana akili? Unafikiri hizo kazi zinapatikana kirahisi? Si watu wote tungekuwa tunapanda tunakata tiketi tunaenda huko tunafanya kazi? Hakuna kazi mpaka uwe na PR. Kupata PR ni issue. Yaani unaweza ukakata miezi 6 hujapata hiyo PR. Sasa unaishiji? Kumbuka nchi kama Singapore ni nchi ya utalii. Nchi zote unazoona zina free visa mara nyingi zina support tourism. Wale matourist zina support utalii. Kwa hiyo zinaweka visa ili watu waje watalii, ziingize pesa. Au unakuta zinafanya biashara, kwa hiyo zinaruhusu wafanya biashara waingie bure ili zitengeneze pesa. Kwa kifupi tu nakuelezea hivi, nchi kama hizo usitegemee kwenda kuchukua pesa yao. Yaani wewe unapeleka pesa either kwa utalii. Mfano let's say kama China. China ina visa, lakini visa ya China kuipata ni simple tu, huwezi kukataliwa visa ya China. Ukifuata process zote unapewa visa ya China. Very simple. Lakini so what are you going to do China? Sana sana ukienda China utawapelekea wao pesa. Yaani huwezi kwenda China wewe ukachukua pesa yao. Let's say wewe ukienda China utafanya kitu gani? Kwamba wewe sasa uchukue pesa ya China unaenda kuwekeza China au unaenda kufanya nini? Huwezi. Actually wewe unapeleka pesa China. Utaenda kununua vitu, utapeleka oda za viwanda, ma t-shirt labda, vizibo, makopo, umeenda kuchukua mizigo, whatever the case. Kwa hiyo wewe unapeleka pesa. Ndio maana wao wamekuwekea visa yao ni rahisi kupata kwa sababu wewe unaingiza pesa kwenye nchi yao. The same hiyo Singapore watu wanataka kwenda. The same Bahamas watu wanataka kwenda. Bahamas iko bara la ambalo Marekani ipo. Kwa hiyo watu wanafikiri kwa sababu kile ni kama kisiwa. Kwa watu wanafikiri kwamba akifika Bahamas ni rahisi atoke pale labda sio aingie Marekani. Nafikiri labda wengi wanafikiria mawazo hayo, lakini pia wengi wanaipenda Bahamas kwa sababu iko bara ambalo Marekani ipo, USA. Umeelewa eh? Yes. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kwenda huko kwa sababu iko kwenye North America, yani iko kwenye tunahitaji sio kwa Kiswahili North America iko huko. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kwa sababu United States iko huko, kwa hiyo wanafikiri wakienda huko labda pengine itawasaidia. So na kueleza ukweli, nchi hizo ni ngumu vibaya mno kwa sababu wao wanajua watu wanaingia bure. Hakuna mtu mjinga atakuruhusu uingie nchini kwake bure akupe kazi, kwa sababu wanajua watu wote wangehamia huko. Lakini pia lazima ujue nchi hizi zina gharama mno kwenye maisha. Living standard yake iko juu. Kwa nini? Kwa sababu ni nchi za utalii, ni nchi za biashara. Kwa hiyo watu wengi wanaoishi huko ni business. Ukishaongelea business tourism, pesa ni nyingi, standard living yake iko juu, standard cost of living iko juu, sawa, hiyo cost of living. Lakini tukiongelea cost of living tunaongelea chakula, malazi, kulala, unaelewa, usafiri kutoka hapa kwenda sehemu moja nyingine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naongea ni ukweli na uhakika, nina watu na nafikiri nitajaribu kushare na watu ambao wamefanya kwenda huko na kuangalia fursa. Kwa bahati mbaya nzuri wameshindwa, wako hapa Tanzania. So na ni baadhi yao ni watu ambao ninafanya nao kazi kwa sasa, kwa hiyo wanaweza kashare na wao experience. Kwa hiyo hizi nchi kama Bahamas watu wanataka kwenda, yani ujue kabisa hakuna kazi tena. Bahamas ni nchi ambayo ni hatari sana. Tukisema nchi kama Singapore, nchi kama labda tuseme sio nchi gani, whatever the case, kuna nchi iko Russia huko Europe ambao wanatoa siku 30 za kukaa bila visa. Zikisha 30 unatakiwa uishi kwako. Kuna nchi kama hizi Antigua hiyo na hiyo na Barbuda wanatoa siku 180 kukaa. Kuna nchi kama Andorra iko Europe wanatoa siku 90 za kukaa, yani visa yako unapewa siku 90. Umeelewa? Sasa nchi kama Bahamas haikupi muda wa kukaa. Yani ukiingia Bahamas wewe kaa uwezavyo. Unaingia bila visa, ingia ukaishi unavyotaka kama mtalii, kama sio nini, lakini hiyo nchi ni ngumu vibaya mno.
Kutoboa, ni ngumu kupata kazi. Kwa hiyo hutaweza kukaa kwa sababu maisha yako juu, watalii na vitu kama hivyo, na huna kazi. Unaishije sasa kwenye nchi ambayo iko juu? Huna pesa ya kula, huna nini. Hata ukienda na pesa yako utatumia within hata wiki 3, mwezi, hata kama ni tajiri vipi, hela itakata. Kwa hiyo ni nchi ya biashara, ni nchi ya tourism, ni nchi ambayo watu wanaenda kufanya masuala yao ya financials, masuala ya uchumi na nini, wanaondoka. Hiyo nchi Bahamas ambayo watu wengi wanatamani kwenda. It's a free visa na unakaa tu. Kuna nchi zingine kama nchi inaitwa Bahrain, yenyewe ina siku 15 tu, iko Asia. Unapewa siku 15 tu za kukaa. Zikiisha hizo siku 15 unatakiwa urudi nchini kwako. Umeelewa? Hizi kidogo labda zinaweza zikawa zina urahisi kidogo wa kupata kazi, ndio maana wanakubana usikae sana nchini kwao. Lakini hizi nchi ambazo watu wanakimbilia kwenda kwamba hizi sijui niende nchi fulani itanisaidia, hapana, hizo nchi ni ngumu vibaya mno. Sawa eh? Kwa nafikiri at least mtu ambaye anajielewa anaweza kama amenielewa vizuri. Ziko nchi nyingi tu hapa ambazo nitajaribu kushare link na nyinyi at least watu waweze kuziona. Ziko nyingi sana ambazo ni free visa na visa on arrival ziko, ili tujue nchi gani ni visa on arrival, nchi gani ambayo visa upati, huna shida ya visa, unaingia tu moja kwa moja. Kwa hiyo kama nilivyosema, visa unakata siku hiyo hiyo na visa unaingia moja kwa moja. Kwa hiyo nitashare na nyinyi, lakini pia nitajaribu kushare na nyinyi siku ngapi kila nchi inakuruhusu kukaa na siku ngapi unatakiwa umerudi nchini kwako. Lakini kuna nchi ambazo hazina siku, ukiingia unaingia, siku ukiamua umechoka unaondoka, lakini ni ngumu vibaya mno kwa sababu kuna vitu vingi utakuwa upati. Kuna kama hizi social security numbers, una vitambulisho, maana yake wewe unatibiwa as international ukiumwa, yani hutaweza kwa sababu wenzio wana bima, wanatibiwa na bima kwa sababu wanaofanya kazi wote wanakuwa na bima. Sasa wewe una bima, imagine una bima, unaambiwa kwenda kumuona dokta ni $100, tayari ni 260,000 ya Tanzania, bado hujatibiwa, bado hujapewa vidonge. Kwanza unatibiwa kwa 700,000, 800,000, malaria tu. Sasa imagine umeumwa malaria unatibiwa, labda sasa let's say umelazwa, sasa utalipa shilingi ngapi kama sio zaidi ya milioni 2, 3, 4 kwa kuumwa tu kidogo. Kwa hiyo huwezi kuishi hizi nchi ukiwa una vibali, kwa sababu inahitaji vibali. Bila vibali hutaweza, kwa sababu maisha yako juu, we kila kitu unanunua as international candidate. Umeelewa eh? Mtu ambaye umetoka overseas huko. Kwa hiyo ukifika pale kila kitu kiko juu, kama huko walivyo wazungu, naona wananunua vitu gharama juu. Unaelewa eh? Hawajui zile local hotels na nini za kukaa, wanakaa sehemu ambazo gharama ziko juu, na hata ukienda local hotels wanaongea lugha zao, hutaweza kuishi. Inabidi uishi mjini ambapo at least kuna official languages kama Kiingereza na vitu kama hivyo. Ndio the same watu wanataka kwenda kama hizo nchi kama Singapore na hizo sijui kuna Malaysia, kwa sababu Singapore na Malaysia ilikuwa nchi moja, Malaysia zikaja zikaachana zikajitegemea, zote ni bara la Asia, kwa zinaruhusu sawa eh? Lakini kuna nchi ambazo yani kuna vitu vingi, kuna aina za visa ambazo watu lazima wajue. Unazipata hapo hapo ni rahisi, lakini zina masharti yake. Zingine siku 15, zingine siku 30, zingine siku 90, 180, zingine hazina kabisa kikomo. Ingia uwezavyo, lakini zina changamoto. Kwa hiyo tutakuja kushare hizo nchi ambazo ziko nyingi tu kama hizo Bahamas, Malaysia, nchi kama hizo Dominica ya Republic, hizo kubwa kubwa ambazo kidogo watu wanapambana kwenda, ziko kama hizo, lakini kuna nchi kama Brazil, kuna nchi kama ziko nyingi Philippines, kuna nchi kama South Korea, kuna Hong Kong, labda niongelee pia Hong Kong, unaingia bila visa, sawa eh? Lakini sasa Hong Kong, jiulize tu utaenda kufanya kazi gani? Jiulize Hong Kong, utaendaje kuchukua pesa yao? Huwezi actually, wewe unapeleka pesa. Kwanza ni mji mkubwa ambao una gharama mno. Kwa hiyo ziko nchi nyingi kama Hong Kong free visa, lakini wanakupa siku 90. Kuna nchi kama Iraq, kuna nchi kama Iran, kuna Jamaica. Umeelewa hizo nchi unaenda, lakini jiulize ukienda Jamaica unafanya kazi gani brother? Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uelewe. Kuna Qatar, kuna hizo ambazo visa on live, unaelewa eh? Ziko nyingi sana, Komoro, Colombia, Costa Rica, yani nyingi sana, Lebanon, nyingi mno. Yani hapa tukianza kusoma tutamaliza sasa hivi. Kuna Peru, kuna Nepali, kuna Paraguay, kuna Panama. Umeelewa eh? Ziko nyingi sana hizi, Saint Lucia, Saint Kitts, yani watakatifu Lucia, sio mtakatifu Kitts. Umeelewa eh?
Kuna Seychelles, kuna Serbia, Singapore tumeisema, kuna Chile, umeelewa, kuna Thailand. Zote hizo ni free visa na visa on live, unajua eh? On arrival I mean. Umeelewa? Kwa hiyo ziko nyingi tu, nafikiri nimeshare na wewe kwa hapa zinatosha sana. Labda nitakuja kuweka charts mwisho kama nitapata nafasi ili uweze kuziona vizuri. Yes, kwa hiyo lazima ujue nchi nauli ni kiasi gani, lazima ujue cost of living ni kiasi gani. Na hata ukienda huko kazi ni ngumu kupata, kupata PR ni ngumu, utazunguka wewe karibia hata miezi 3, 4, 5, utazunguka karibia miezi hata 6 usipate hizo nafasi za kazi. Kwa hiyo sasa kama unaenda kutafuta kazi wewe unaweza kutumia zaidi ya mamilioni ya pesa, maana yake uwe na kazi zaidi ya milioni kama 30, 40 hivi unazitumia, labda unaweza ukaja ukabahatisha kupata kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi nchi kama unataka kwenda, hakikisha umepata vibali vya kazi ukiwa hapa nchini kwako, au umepata kampuni kule tayari imeshakuajiri, imekupa contract. Ukishapewa contract yako ndo unaenda kupewa hizo fursa za kazi. Yaani unatoka huku ukiwa unaenda, kwa sababu ukiwa unaenda kufanya kazi ujue visa ipo, lazima upate visa ya kazi. Umeelewa? Ukiwa unaenda kusoma lazima upate visa ya kusoma. Hiyo visa inayotolewa ni kwa ajili ya tourist tu na wafanyabiashara ambao unataka kuingia nayo wewe. Kwa hiyo it's better ukatafuta visa ya kazi, ukaomba kazi ukiwa huku, akikupa kazi utaenda kuomba visa, visa ya kazi, working visa, utapewa work permit, PR, utaingia utafanya kazi kwa uhakika ukiwa huru, legally, sio illegal. Umeelewa? Kwa hiyo huo ndo ushauri wangu, lakini kama unataka kuzamia, unajiweza, unaweza ukaenda. Mimi siwezi nikakushauri, japo wapo watu ambao wameenda wamerudi, na nikipata nafasi nitajaribu kushare nao live video uone, wakuelezea experience ambao wameenda, wamepambana huko, wamechemsha, wamerudi, na watakwambia pesa nyingi ambazo wametumia just kwa siku chache tu zimekatika wakiwa huko. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi hapo. Cha kushauri tu tuendelee kufanya haya maombi ambayo tunafanya ya kazi, ili ukipata basi kule unaenda ukiwa na uhakika, sawa eh? Kwa hiyo tuendelee kufanya maombi, na maombi kama tunavyojua unaomba kila siku, yani usikate tamaa, omba kila siku kwa sababu kuna kupata na kukosa. Haya maombi tunayofanya, unaweza ukajibiwa, unaweza usijibiwe kabisa, unaweza ukajibiwa umekosa, unaweza ukaambiwa tuajiri watu ambao wako Afrika, unaweza ukaambiwa tunataka watu ambao wanajilipia nauli, unaweza ukapewa jibu lolote lile, lakini usikate tamaa, wewe endelea kufanya maombi. Mimi na uhakika ipo siku utapata nafasi na wewe utasafiri. Yes, kwa hiyo fanya maombi uwezavyo. Ukikosa usilalamike, ukikosa usione umekosea. Hizi kazi unapewa tu, wala hazina ujuzi wala hazina nini. Ndio maana wanasema no experience, wanasema hakuna education. Kwa hiyo hata mtu akikuombea ukikosa, shukuru. Kama unaona unaweza kuomba tena, omba tena. Nafikiri tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hata mimi nikikufanyia maombi ukikosa, usilalamike, ujue ni hali halisi, tuendelee kufanya maombi. Sina mengi, mpaka next time. Mimi naitwa Dennis Magessa. Usisahau kulike kama kawaida. Yaani we gonga like video hii kwa sababu ukilike mimi inanifanya najua kwamba tuko pamoja. Kwa hiyo hakikisha una like, hakikisha una share uwezavyo, subscribe kama bado hujasubscribe, nifuatilie kwenye mitandao yangu, nimekuambia Instagram nipo, YouTube nipo, Facebook nipo, TikTok nipo, nifuatilie huko, ni follow huko pia kwa sababu unanipa nguvu ukinifollow huko. Kwa hiyo kama uko hapo hujanifollow kwenye TikTok, nenda kwenye TikTok andika Dennis Magessa au Safiri na Dennis. Nenda ka follow, nenda kwenye Instagram andika hivyo hivyo Safiri na Dennis au Dennis Magessa, ni follow huko. Nenda Facebook pia andika Dennis Magessa, unaweza ukanifollow pia huko. Nitashukuru sana nikikuona unanifollow huko. Yes, nitashukuru sana. Kwa hiyo naitwa Dennis Magessa, mpaka next time, bye.